Mambo vipi Tanzania? Karibu sana kwa mara nyingine tena. Hii ni Bongo Brothers, mimi naitwa Godwin Mawanja, Kaka G kwa nguvu na muda. Karibu katika News Trend kwa siku hii leo. Bwana, leo niko na mwenzangu kama kawaida, unamuita Mtozi au mwenzangu anaitwa Salama Ringo. Mambo vipi?
Safi, uko poa?
Mimi niko poa kabisa, habari ya kwako bwana?
Nashukuru Mungu.
Mbona leo kama vile kuna namna kama vile umekaa kinamna fulani hivi kama
Vipi?
yani umekuwa lovely, romantic romantic fulani hivi.
Vipi?
Au leo kidogo
Wewe kaka una balaa. Inawezekana nina miadi na sehemu yako utajuaje?
bwana, kuna leo umekaa ki lovely lovely, yani unajua zile romantic romantic, na nitoka umekuja na kuangalia sema Salama leo vipi?
Sasa usitake kujua mengi. Jua tuko salama inatosha.
Au sio?
Kabisa.
Salama yupo salama.
Salama yuko salama.
Hakika sisi wote tuko salama. Basi sawa, niko na Salama Ringo.
Kabisa.
Leo tuko na stori zetu kwa siku ambazo zimetrend zaidi. Tuone ya story ya kwanza ikoje. Jeshi la Zimamoto na Uokozi limefanikiwa kudhibiti moto mkubwa uliotokea jana jioni katika jengo la TPA lililopo Magomeni, Dar es Salaam, ambapo inasadikiwa kuwa mtoto mwenye umri wa miaka kati ya 3 hadi 4 amepoteza maisha. Kamanda wa zimamoto wilayani Kinondoni ASF Jacob S. Chacha amesema kuwa jeshi hilo lilipokea taarifa za tukio hilo majira saa 11:13 jioni kutoka kwa raia aitwaye Bernard Kesi ambaye alitoa taarifa kwa kikosi cha jeshi la uokoaji cha Lugalo kuhusu moto uliokuwa unawaka kwenye moja ya majengo ya TPA yaliyopo eneo hilo.
Majira ya saa 11 na dakika 13 jioni tulipokea taarifa kutoka kwa ndugu Bernard Kesi aliyetoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kituo cha Lugalo, akitoa taarifa ya tukio la moto katika majengo haya ya TBA ambayo yanapatikana maeneo haya ya Magomeni.
Moto huo ulianza kuwaka kwenye ghorofa ya 7 ya jengo hilo, chumba namba 526 wing B, ambayo lina jumla ya vyumba takriban 64 kati ya wing A na B, na askari wa zimamoto walifanikiwa kudhibiti moto huo kwa ufanisi mkubwa na kuzuia usienee zaidi katika sehemu nyingine ya jengo hilo. Katika tukio hilo, mtoto huyo aliyefahamika kwa jina la Ian Nyirenda imeelezwa kuwa alikuwa peke yake chumbani wakati moto ukizuka. Askari wa uokozi walimtoa kutoka katika chumba hicho huku akionekana kuwa tayari katika hali mbaya na alikimbizwa hospitalini, lakini taarifa za awali zinaeleza kuwa huenda tayari alikuwa amefariki dunia.
Ian Nyirenda amefanyika mara moja kwa majina hayo mawili, Ian Nyirenda mwenye kati ya miaka 3 mpaka 4 ambaye alikuwa peke yake humo chumbani ambako ndiko moto ulikoanzia. Kwa hiyo mtoto huyu aliweza kutolewa kwenye eneo hilo na baadaye kupelekwa hospitali kwa sababu tayari alikuwa inavyoonyesha tayari alikuwa katika hali ambayo sio nzuri, kwa sababu alikuwa ameungua na moto. Kwa hiyo inasadikika kuwa kama amepoteza maisha.
Naam, Salama.
Yes.
Ya, tunaona tukio hilo limetokea la moto siku ya jana.
Yeah.
Na matukio ya moto yamekuwa yakitokea mara kadhaa sana katika maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo ya biashara, katika masoko, majumbani na nini. Na sijajua kwamba mara nyingi ni tunaweza tukasema ni uzembe ama wakati mwingine ni tukio tunatokea hivi hivi ama inakuwaje?
Matukio ya moto tunaweza tukasema pia ni majanga tu kama majanga mengine, kwa sababu huwezi jua chanzo ilikuwa ni nini. Tunaweza tukasema uzembe, lakini pia mara nyingi tunaona yani ni matukio ambayo yanakuja tu bila taarifa.
Bila taarifa ya.
Lakini pia wiki hii imekuwa ni wiki ambayo kidogo ni ya masikitiko, kwa sababu tunaona toka hapo jana na juzi tulishuhudia kifo cha bidada Margaret kujinyonga, lakini pia tumeshuhudia kifo cha mfanyabiashara yule alomuua mwenzie, na leo tena tunaona tukio la moto na limeondoka tena na mtoto, kwa sababu si kijana bado ni mtoto,
Yeah. Mtoto na anakadiriwa kuwa na miaka 3 mpaka 4 hapa.
3 mpaka 4, ni mtoto ambaye tayari huenda wazazi wake walikuwa wanategemea huko baadaye anaweza akaja kuwasaidia, hatujui huko baadaye angekuja kuwa nani.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme ni matukio ya kusikitisha na ni tukio la kusikitisha pia.
Yeah, na kumbuka kuna siku nilishia kuongea na kamanda wa zimamoto, tushafanya naye mahojiano kupitia EFM pale kuhusiana na namna ambavyo vyanzo vingi vya moto hasa ukizungumzia kwenye upande wa umeme.
Ndio.
Unajua alisha kutuambia jambo moja. Wakati mwingine hata hii switch unayoiona nyumbani, yani uwe makini, au wakati mwingine hizi gesi tunazotumia unakuta unarudi nyumbani, let's say kama sisi tupo kazini, labda unaingia kazini asubuhi, Unarudi nyumbani usiku saa 2, umefika umechoka maybe, sawa eh?
Ndio.
Kuchoka pale na nini, unapika kila kitu, kishamaliza kupika na nini, unamaliza unakula, unazima. Kumbe unavyozima ile gesi hujazima vizuri. Asubuhi unakurupuka, unaamka, unaenda kuoga na nini, unavaa nguo, unaondoka. Gesi inatoka taratibu. Wewe hujui. Unazima taa, unafunga mlango, unataka kazini.
Kweli.
Kazini unaingia ile asubuhi tena mpaka jioni tena. Kumbuka gesi inatoka taratibu katika eneo lako la gesi lile mpaka inafika jioni.
Ndio.
Unapofika nyumbani, unafungua mlango, unavowasha taa, si unapiga, unawasha taa ile switch.
Ndio.
Unashangaa unawasha switch ile taa na moto unatokea. Alizungumza hiyo. Na unaweza ukashangaa kusema moto umetokeaje? Kumbe ile gesi ambayo inatoka kidogo kidogo tokea jana usiku unalala, asubuhi umeenda kazini, gesi inatoka mchana, jioni mpaka usiku unarudi, unavowasha, kumbe unavowasha hiyo taa sometimes inatokea vile small sparks zile vicheche vidogo ambavyo havionekani kwa macho vinaweza kusababisha pia moto.
Ilishasambaa. Lakini hapo hapo pia unajua hawa wenzetu kidogo wataalamu wa masuala haya ya umeme wanakuwa yani kumekuwa na sijui niwekeje hii, lakini wanakuwa wanasisitiza sana tuwe tunafanya wiring. Yani tuwe na tabia kila baada ya muda fulani tuwe tunafanya mapitio ehe.
Kila baada ya muda fulani kufanya mapitio, kwa sababu wiring kama nyumba ulijenga miaka 20 iliyopita, mtoto umemzaa mpaka amekuwa mtu mzima naoa, hujui hata kupitia na huku ndani kuna
Umeona sasa. Na Watanzania wengi hiyo kitu hatuna. Kusema eti Mawanja umekaa ukakumbuka tu ngoja nifanye wiring tena kwa mara nyingine, hapana. Wewe unachojua ni kwamba umerudi nyumbani, umeme upo, taa zinawaka, mambo mengine yanaendelea. Lakini hii pia tunasahau, tuwe tunafanya wiring kila baada ya muda fulani ili kuepusha matukio kama haya
Ase, ni tukio la kusikitisha, lakini pia tunatoa pole kwa familia ya mtoto huyu ambaye huenda tayari ameshapoteza maisha kama ambavyo wanazungumza katika taarifa hii, lakini pia kama ni hivyo basi tutoe pole sana kwa familia ya mtoto huyu ambaye naamini kabisa kwa sasa hivi anapitia kipindi kigumu sana.
kabisa.
Ya, katika stori nyingine ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuongoza kikao cha kawaida cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kitakachofanyika Julai 19, 2025 saa 4 kamili asubuhi jijini Dodoma. Kupitia taarifa hiyo ilitolewa Julai 15, 2025 na katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, itikadi, uenezi na mafunzo CPA Amos Gabriel Makalla amesema kikao hicho kitatanguliwa na kikao cha sekretariat ya halmashauri kuu ya CCM Taifa inayoendelea kuketi jijini Dodoma. Ameongeza kuwa sekretariat hiyo inasalia Dodoma kwa ajili ya kupokea na kuchambua majina ya wagombea ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar wa jimbo na viti maalum, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya ajenda na ajenda za kikao cha kamati kuu. Mambo hayo. Tumbo joto, tumbo joto, tumbo linatetema, watiania.
Wanaogopa na wajumbe nao tunasemaga wajumbe ni watu wabadi.
Wajumbe sio watu wazuri, wajumbe watu wabadi. Bana, tarehe 19 jambo hilo. Mwenyekiti CCM Taifa Rais Samia Dodoma saa 4 asubuhi, jambo linafanyiwa.
Kama nakumbuka vizuri, Makalla alituambia kwamba kikao cha mwisho kitafanyika Dodoma.
Yeah.
Kwa hiyo natumai hichi kikao cha tarehe 19 sasa
Wanasema ni makao makuu ya serikali na mji mkuu wa Tanzania.
itakuwa ndo kile kikao kigumu kwa wagombea.
Kikao kizito, tumbo joto. Unajisikia kwenda chooni na kurudi, kwenda chooni na kurudi.
Yani hapa wagombea ndio watakapo sasa kuwa makini katika siku zote.
Hatari ndugu yangu. Lakini kitu ambacho mimi nimepata sana moyo kwa ile kauli ya Amos Makalla juzi alivyoongea, na hata pia katibu mkuu wa CCM pia mkoa, nadhani ilikuwa ni Tabora ile, alizungumza kuhusiana na watiania ambao wote wametia nia katika majimbo husika, let's say hata katika kata husika ambao wanagombea masuala, wanatafuta nafasi za udiwani. Hata kama umekatwa kupitia kamati ya siasa ya wilaya ama kamati ya siasa ya mkoa, usiogope, kwa sababu inayoamua ni halmashauri kuu. Kamati kuu ya halmashauri kuu taifa, NEC ndo wanafanya maamuzi. Inawezekana umekatwa huko kwenye kamati ya siasa ya wilaya ama ya mkoa, lakini NEC ukapita. Na ndio maana tuna kumbukumbu nzuri, kama unakumbuka uchaguzi wa 2020 ambao jimbo la Kawe.
Ndio.
Unakumbuka, unajua Gwajima kupita Katika mchujo wa awali kule Gwajima kupita, alipita Furaha Dominic ambaye alikuwa ni mpwa wa rais hayati John Pombe Magufuli.
Ndio, ndio. Magufuli. Yes.
Lakini baada ya kufanyika mchujo mkubwa kabisa kule juu, lakini mwisho wa siku akasema hata pia Rais Magufuli akasema hapana, tumeona kabisa katika namna ya kawaida huyu mpwa wangu, mtoto wa dada yangu, naona kabisa hawezi kumshinda huyu Gwajima.
Bado
Umeona iko ehe.
naikumbuka hiyo
Kwa hiyo hii inatia moyo kwamba kwa wale ambao wametia nia, Amos Makalla amezungumza kwamba no, msipate wasiwasi hata kama huku hujapita, lakini bado kamati kuu inaendelea na kujua nani anafaa kuwa mgombea wa jimbo husika kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, kwa sababu wao ni wanapendekeza, sio kukata.
mgombea. Lakini kama
Wao ndio wanafanya mapendekezo.
Lakini kama nakumbuka vizuri, pia Makalla aliwatoa hofu akawaambia hawana mpango wa kukata wagombea ambao yani ile kuwapunguza kusema kwa asilimia kubwa waondoke. Kwa hiyo pia aliwapa moyo kwamba msiwe na ile pressure. Mpo, majina yatatoka.
Yatatoka. Ndio maana yake ndio hiyo.
Kwa hiyo sasa ni nyinyi na jimbo.
Inawezekana kwenye jimbo kwa mfano kama la Ubungo hili, inawezekana watiania wako pengine 50, lakini mgombea anatakiwa mmoja. Umeelewa vizuri eh? Jimbo la Ubungo labda watia nia ni 50 kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini mgombea kupitia jimbo la Ubungo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ni huyu mmoja anatakiwa.
Mmoja.
Kwa hiyo inawezekana kamati kuu ya siasa wilaya ikafanya yake, kama bwana Mawanja hatumtaki, au mwingine akapita kwenye kamati ya siasa ya wilaya akaenda kwenye kamati kuu ya siasa ya mkoa, lakini kule ndo akapigwa chini. Lakini baadaye juu kabisa huko taifa wakasema yule Mawanja nadhani tunamhitaji, ana kitu, nadhani ana kitu.
Mbona kama ana kitu?
Kwa hiyo tuone itakuwaje katika kikao tarehe 19 pale Dodoma.
Subiri tarehe 19 itaamua kila kitu.
Dodoma kunaenda kukucha huko. Sawa, katika story nyingine ni kuhusiana na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amerudishwa katika gereza la Ukonga Dar es Salaam baada ya kuahirishwa kwa kesi yake ya uhaini inayomkabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kesi hiyo imetajwa jana mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga ambaye ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 30, 2025 kwa ajili ya kutajwa, huku akiutaka upande wa serikali kuharakisha maombi yao waliopeleka Mahakama Kuu kuhusu ulinzi kwa baadhi ya mashahidi wao. Katika kesi hiyo, Lissu ikumbuke kwamba anakabiliwa na shitaka moja la uhaini ambalo anadaiwa amelitenda Aprili 3, 2025 kwa madai ya kuhamasisha kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Yes, kama unavyoona sasa kesi ya Tundu Lissu inaendelea kurindima mahakamani na Tundu Lissu amekuwa na malalamiko kadha wa kadha. Sasa hivi unajua amekuwa anajitetea mwenyewe. Anajitetea mwenyewe kwa sababu mwanzo kabisa anadai kwamba wale mawakili wake alikuwa anakosa nafasi ya kuonana nao.
Ndio.
Unaona eh? Kwa hiyo ilimlazimu sasa mwisho wa siku aamue kujitetea mwenyewe na mawakili nao wengi ni zaidi ya 30 nadhani. Kwa hiyo amekuwa akiamua kujitetea mwenyewe, na hata hivi jana pia katika kesi yake amekuwa akijaribu kumshawishi hakimu ili kama inawezekana basi shitaka liweze kufutwa kwa sababu inaonekana kwa upande wa serikali kama wanaona ushahidi, na ndio maana anadai kwamba wamekuwa kesi yake wakiipeleka kila baada ya muda wakiipeleka mbele.
Kutwa.
Kwa amejaribu kuomba hivyo, lakini mwisho wa siku kesi hii basi kama unavyoona imeahirishwa mpaka tarehe 30 Julai 2025. Kesi imekuwa ikifuatiliwa sana.
Sana, of course, na wananchi ni wako makini sana wakitamani kujua nini hatima ya hii kesi. Lakini wacha tuone, imehairishwa, wacha tusikilize majaji wataamua nini hiyo siku.
Kimataifa, tuangazie kimataifa kunani huko? Bwana, kimataifa ni kuhusiana wanachama 15 wa chama cha upinzani cha National Unity Platform nchini Uganda wameshtakiwa kwa kuharibu mabango haya ya kampeni ya Rais Yoweri Museveni kwa mujibu wa ripoti ya tovuti ya kibinafsi kabisa inaitwa ya Chimp. Sawa sawa. Sasa polisi wanasema 15 hao waliharibu mabango katika mji mkuu wa Kampala siku chache kabla ya ziara ya rais katika eneo hilo. Sasa Chimp report inasema washukiwa wameshtakiwa chini ya kifungu cha 78 mabano 2 cha sheria ya uchaguzi wa urais ambayo inaharamisha upotoshaji wa matangazo na nyenzo za kampeni. Na washukiwa hao wanazuiliwa katika gereza la Luzira na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani tarehe 29 Julai. Kukamatwa kwa watu hao kunakuja huku joto la kisiasa likipanda baada ya Museveni kuteuliwa tarehe 5 Julai kama mgombea wa chama tawala cha National Resistance Movement katika uchaguzi wa rais wa Januari ujao. Inapochaguliwa tena basi Museveni mwenye umri wa miaka 80 ambaye aliingia mamlakani mwaka 1986 anaweza kuendeleza utawala wake hadi takriban miaka 50. Bwana, nakumbuka katika story ya juzi ambayo tulizungumza Huyu pia ameruhusiwa pia kugombea kwa mara nyingine tena urais pale wa Jamhuri ya Uganda. Lakini namkumbuka yule kamanda mkubwa kabisa ambaye mwenye umri mkubwa kabisa na bado anaendelea kugombea, anaendelea kugombea katika jimbo la kule nchini Uganda kwa mara nyingine tena. Unakumbuka ile story ambayo tulifanya juzi pale?
Naikumbuka sana, naikumbuka.
Tuone pia itakuwaje, maana Uganda ni pamoto kweli kweli, lakini bado kuna watu kama ambao pia wameshashukiwa tayari na mambo ni mazuri kweli kweli. Yule mzee Ali bwana Kamanda. Kama nazungumzia mzee Ali Kamanda.
Hivi hawa viongozi wanategemea vijana wao wafanye nini ama waende wapi?
Mambo ni mazito.
Ama wanategemea ili taifa litakuwa linaendelea na sera zile zile? Kwa sababu mimi ninachodhani wakija hawa vijana wanaweza wakaleta sera mpya na kubadilisha pia tuseme ni nchi Kuitoa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine.
Kupeleka sehemu nyingine, kwa sababu vijana ni taifa la leo, watoto ni taifa la kesho, wazee ni taifa lililopita.
Ndio la kesho. Kwa hiyo sasa na wazee na
Tukubaliane hilo, wazee taifa leo lililopita.
sasa wazee hawataki liwe taifa lililopita, yaani wanataka liwe taifa lililopita na linaloendelea kwa mfumo huu.
Yani wazee ni taifa ambalo lililopita, lililopo na lijalo, wakati taifa lijalo ni watoto ambao ndio sisi vijana tunawazaa. Taifa la sasa ni vijana, nguvu mpya.
Ifike wakati viongozi wetu nao pia wafikirie hili swala, wataendelea kushikilia madaraka mpaka lini?
Hatari kabisa.
Ama ndio leo nataka mwisho wa siku tena. Hebu ngoja kwanza niachie hapo hapo tusiongee sana, lakini wawaachie vijana.
Unadondokea madarakani. Yani unashangaa tu umedondoka, alafu basi. Yani umedondoka tu. Eba, nikuulize swali, Bibia Salama Ringo.
Ndio.
Unaweza siku kaamua tu kutoka nyumbani fresh nini, umevaa nguo zako nini safi, unatoka zako, una gari ya polisi imekaa pale nini, panda juu ya bonnet, alafu unaanza unaingua mauno. Can you do that?
Haki ya Mungu, niseme tu Mawanja.
Can you please try that?
Hicho kitu siwezi kwa sababu maisha yenyewe yameshakuwa magumu, ugali wa uraiani bado nautaka. Sasa kufanya hilo tukio ni kujiona kabisa.
Sasa hiyo katika tukio la sio la kawaida lilitokea, lilowacha wengi mshangao ni tukio la polisi huko Ohio nchini Marekani kuanzisha msako mkali dhidi ya kundi la wanawake walioonekana wakichezesha viuno vyao, yani kunengua juu ya gari la polisi la doria. Tukio hilo linaswa kupitia kamera ya mbele ya gari yani dashcam, ikiwaonyesha wanawake kadhaa wakiburudika kwa nguvu juu ya bampa ya gari hilo, huku mmoja wao akipanda juu ya boneti na kuendelea kucheza ili kuvutia umati na nini, unajua zile. Kilichofanya jambo hilo kuchukuliwa kwa uzito zaidi ni kwamba gari hilo liliharibika kidogo, likibonyea na kupata michubuko, ambapo hali hiyo imewalazimu polisi kuanza upelelezi rasmi wakisaidiwa na kituo cha kijasusi cha kikanda pamoja na teknolojia ya kutambua sura, yani facial recognition software inayoweza kuchambua nyuso kupitia mitandao ya kijamii na hifadhi data za usalama. Mpaka sasa wanawake wawili kati ya watatu wameshakwisha tambuliwa na hati za kuwakamata zimetolewa. Aidha, polisi wa Ohio wamesema hawawezi kuvumilia aina hiyo ya utovu wa nidhamu kwa kweli dhidi ya magari ya doria na heshima ya mamlaka ya usalama. Hawawezi kuvumilia hii kwa sababu wamekuwa wakitwerk bwana, wakicheza, nini wanasema, wakinengua juu ya bonnet ya gari ya polisi ya doria. Kweli?
Ila
Nyinyi wadada kweli? Mbona wako si wanaongea nao kizungu Marekani?
kweli.
Mbona you are not serious you guys? Nyinyi wadada, you are not serious. Why? I'm talking to you. Nimeongea kizungu kuonyesha msisitizo maana ni Marekani. Uko unasema?
Yaani kuonyesha kwamba kitu
Nilikuwa naongea na Marekani kidogo nao wadada wa Marekani. Mbona they are not serious? Why?
Ila Mawanja, ninavyoona kwamba Afrika na wenzetu kama kidogo kidogo tuko tofauti. Naona kama Afrika kidogo sisi tuna ule uoga.
Pata picha basi ingekuwa bongo ingekuwaje?
Tungekuwa tunauliza yuko wapi huyu mtu sasa hivi. Yaani sasa yuko kituo gani, yuko wapi?
Yeah. Hatari kabisa.
Ila wenzetu kidogo naona kama wao wamekuwa yani kama wana ujasiri fulani hivi, kwa sababu unajua unao ni ujasiri mpaka yani ule utoke
Kwa kweli. No, hapana. Huu sio ujasiri, huu ni upumbavu kwa kweli.
huu ni ujasiri Mawanja, utoke mguu mmoja mguu pili,
Ni upumbavu salama. Sasa kwa nini unafanya hivi? Yani why? Kwa nini? Kwa sababu sio gari tu ya polisi, hata gari yangu mimi, yani nimepaki gari, niko kazini. Unaamua tu kupanda juu ya bonnet alafu unaanza kukata miuno. Yani kwa nini?
yani kuonyesha tu kwamba nawaweza.
Kuna shida, yani kuna kitu hakipo sawa. Ndio tutazungumzia, ndio hii shida, changamoto ya afya ya akili hiyo tunazungumzia hiyo.
Kwa hiyo nataka kusema na wana.
Yani from nowhere tu, hata kama sio gari ya polisi, gari yangu tu mimi mwenyewe binafsi, unaamua tu unapanda juu ya bonnet alafu unaanza kukata miuno. Yani from nowhere, like serious.
Ila pia nimefurahi kwamba serikali ama hili jeshi la polisi limeamua kuwatafuta na kuwachukulia hatua, kwa sababu hii kitu wangeiacha wengine pia wangeona la, kumbe tunaweza hata sisi kufanya hivi.
Hey. Na kwa mujibu wa duru hizi za habari hizi, inasemekana issue imechukuliwa serious zaidi kutokana na bonnet ile kuharibika.
Kuharibika
Kwa hiyo inaonekana bila bonnet kuharibika inawezekana issue hata isingekuwa kubwa kama unavyosema. Ujue wenzetu bwana sio wanakuwa kwa vipi. Yaani they are very free and comfortable. They are very free and comfortable. Lakini sasa issue bonnet kuharibika kusema no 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 man, this cannot be serious. Hebu ngoja twende huko kwa tuwafuate kwanza. Na uzuri kwamba kuna zile hiyo wanasema facial recognition software ambayo kazi yake ni kufanya kutambua sura, na wameshatambulika tayari wawili mpaka sasa hivi. Yaani chap kwa haraka na hati ya kuwakamata imeshatoka. Yaani anaita arresting warrant, ya imeshatoka na tuone itakuwaje sijui huko.
imeshatoka.
Anyway, muda si mrefu ndugu yetu anakuja hapa kwa ajili ya michezo, kuweza kuona katika michezo, katika anga ya michezo.
What?
Kunani? Mimi naitwa Kaka G, hii ni Bongo Brothers. Usiondoke, baki nasi.
Okay, bwana, nilikwambia tarajia tena kwa ajili ya kuangazia katika anga ya michezo imekaje kaje. Anyway, niko na mtu mzima mtaalam kabisa wanamuita Kiko Vico Junior. Atuangazie katika duru zima ya michezo imekaje. Bwana Kiko Vico Junior, Kiko Vico Junior. No.
Yes.
Bwana, Kiko Vico hii imekaje hii kwanza?
Ah, hii bwana long time ago sema mimi naona imekaa kinyamwezi.
Ilikuwaje? Wataalamu wanasema long time.
Long time.
Bwana uko poa lakini.
Niko poa kaka G.
Bwana, kwenye anga ya michezo ikoje huko?
Kwenye anga ya michezo bwana, tuanze kwanza nyumbani, tuangalizie nyumbani.
Ndio, home sweet home.
Tuna ya home sweet home, unaambiwa mcheza kwao kwanza ndo anatunzwa.
Ndo maana yake baba.
Ehe. Kwa hiyo tumwangalie nyota wa timu ya taifa, Taifa Stars, Mohamed Hussein Zimbwe. Tunaona amefanya kitu fulani cha kikatili sana kwenye kurasa yake ya Instagram.
Ndio.
Amewatoa waajili wake wa zamani.
Okay.
Amefuta pale kwenye bio kidogo. Ameifuta alafu ameiacha. Lakini nijaribu kukudokeza kaka G, tetesi zinasema bwana Mohamed Hussein Zimbwe anaenda kwa watani wa jadi.
Ndio. Umesema, ninong'oneze taratibu, umesema?
Na kunong'oneza taratibu hapo za ndani kabisa.
Umesemaje? Ndio, ndio.
Mohamed Hussein Zimbwe Jr au wenyewe wanapenda kumuita Shabalala.
Ndio. Taratibu, ndio, ndio. Wasisikie.
Ataenda Yanga.
We.
Kwa hiyo ni zile sajili ambazo zinakuaga zinatambulishwa kwa usiku.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wanada Young Africans wamejipanga kumpokea. Ndio maana nahisi amefanya tukio hili la kikatili sana, yani kwamba kuifuta. Unajua imekaa kibabe. Mtu anamfahamu Kiko Vico Junior yupo BBL hapa Bongo Brothers, afu dakika ya mwisho naifuta.
Mapema kabisa.
Afu mbaya zaidi unakutana Mwanforo director Chuma kabisa.
Lazima alie machozi ya chuma kama jina lilivyo.
Yani Chuma hapo simu zitaita sana usiku afu sipokei.
Na machozi yatakuwa ni ya chuma kama jina lilivyo. Okay.
Ya, kwa hiyo hapa nyumbani bwana Zimbwe tunaona kuna tukio hilo la kikatili amelifanya, lakini tusubiri mpaka dakika ya mwisho ataenda wapi, na anaweza katia wino tena Simba afu ikawa wamedhalilika watu wa Yanga.
Okay. Yeah. Let's wait and see tuone nini kinatokea.
Sasa story nyingine tuhamie kimataifa.
Ndio baba. Kimataifa. Yeah, kuna nani?
Tunamuona nyota chipukizi wa FC Barcelona Lamine Yamal.
Ima.
Kuna katukio fulani hivi kaki ubaguzi tunaweza tukaita.
Okay, okay. Imekuwaje tena?
Alikuwa na party ya kutimiza miaka 18.
Oh. Oh.
Lakini sasa katika hiyo party bwana akawa amewaalika washikaji zetu wale wafupi.
Ndio baba. Wana sio watu wa karibu ni watu wafupi.
Watu wafupi.
Ndio, ndio.
Watu wa Kongo tunapendaga kuwaita hivyo.
Ndio. Kuna lugha wasemaga mbilikimo. Sidhani kama ni lugha rasmi. Yeah, kuna lugha kama hiyo ya watu wafupi yana.
Tuiweke tu watu wafupi. Tusije tukasema, wasije wakasema na sisi tunawabagua.
Ubagua ya sio vizuri.
Kwa hiyo kumlazi.
Jamani, nimesema tu mfano, nimefuta kauli. Mdomo koma kamdomo. Ndio.
Sherehe hiyo inafahamika katika mtindo unaitwa mtindo wa mafia.
Okay.
Lakini sasa limezua gumzo kidogo mpaka imepelekea shirika la linafahamika kama ADE wameingilia kati.
Ade, yeah. Ndio, wameshindwa kuvumilia manake.
Wameshindwa kuvumilia manake shughuli nzima unajua kalika watu wafupi tu yani.
Du.
Sasa sijui imekaeje yani.
Hiyo tunapiga
Kwa hiyo tujaribu kuiweka sawa.
Ndio.
Wewe kwa Kaka G tuweze kuijadili kidogo. Unahisi taasisi kama Barcelona inapaswa kuwa na miongozo mizuri ya kimaadili kwa wachezaji wake? Kwanza kwako imekaeje?
Bana, mimi hiyo hata kama hujamaliza mzee. Yaani unapokuwa na taasisi kubwa kama Barcelona na ni taasisi pendwa, kwa sababu ukizungumzia klabu kama Barcelona ni klabu kubwa sana duniani.
Ndio.
Sio huko tu kwao, lakini duniani kwa ujumla. Kwa hiyo unapokuwa na taasisi kama hiyo na kuna watu umewaajiri ambao pia wanaheshimika duniani na wana umaarufu mkubwa, yani kwamba wana influence katika dunia.
Dunia nzima ya. Ndio.
I say kuna haja kubwa sana kuweka huo utaratibu fulani hivyo wa maadili kwa sababu ya vitu kama hivi. Kwa sababu unajua unapokuwa public figure wewe unakuwa ni mfano, au sio bana?
Ndio. Sahihi.
Unakuwa ni mfano, watu wanakutazama, watu wanajifunza kupitia wewe. Ndio maana tunasema lugha, unakuwa ni kioo, you are a mirror.
Ndio. Ya, kioo cha jamii tu.
Watu wanakutazama, wakishakutazama wanafanya kulingana unavyofanya, na ndio maana unakuta jamaa huwa wanapata mpaka wanapata pengine deals mbalimbali katika makampuni mbalimbali, endorsement na nini, kwa sababu wanaamini kupitia huyu mtu ni kioo, akifanya watu wataiga, mimi nitapata biashara.
Endorsement hizo zinaitwa ya. Ndio.
Ndio unakuta kampuni fulani inamchukua, anakuwa balozi, anafanya kitu fulani, akinyoa mtindo fulani, watu wamo wamekaa.
Ndio.
Hiyo ni tafsiri halisi kwamba huyu mtu ni nani? Ni kioo, watu wanamuiga, ana influence kubwa katika jamii.
Kioo.
Sasa kwa taasisi kama Barcelona mzee, Nadhani kuna haja kubwa sana kwa mimi binafsi nadhani.
Lakini kuwa public figure, mimi nahisi kwanza wangemuuliza kwa nini alifanya tukio kama hilo. We never know.
Labda kuna reason behind, au sio?
Labda kwamba maybe ana foundation. Kwa hiyo kafanya kama party fulani hivi kuwainua jamaa zetu.
Yeah.
Unajua kuna mwingine leo anahisi au dwarfism au watu waliodumaa hivyo, wapo maybe Tanzania tu.
Olodumaya.
Kwa hiyo hatuwezi jua mwenzetu mwanasoka Lamine Yamal amefanya hivyo labda kuonyesha kwamba his pain, kuna watu pia kama hao.
Lamine Yamal.
Tunaongelea hizo endorsement. We never know anataka kupata endorsement, hatujui.
Yeah. Yeah.
Lakini kwangu sitaki kubase sana upande wa negative, tubaki positive.
Yeah. Yeah.
Maybe akishafanyiwa mahojiano akija ya tutajua sasa.
Ataeleza reason labda kuna sababu.
Lakini tukisema tu judge sana kwenye upande wa negative, na hisi tutakuwa hatujakaa sawa.
Inawezekana katika upande wake labda alifanya vile katika namna ya kuonyesha kwamba I do care about them na wajali, hebu niwe nao, let's have fun together na watu, labda lengo ni hilo, lakini kumbe dunia imekuja kutafsiri tofauti kwa namna alivyoona, labda kama unavyosema.
Ndio tofauti.
So nadhani ni hivyo, sisi hebu tukae tu katika upande wa katikati tuone nini kinatokea, lakini kama endapo ikiwa tofauti na hivyo, kwa kweli Lamine Yamal atakuwa ameniangusha sana aisee.
Basi tuifunge hii story kwa sasa hivi, tuhamie story nyingine.
Sawa.
Napenda nimkumbushe Nito, nimwambie bwana Kevin De Bruyne yupo Napoli. Alinipigia jana simu wakati naandaa taarifa hii, akaniambia bwana we bwana vipi? Kevin De Bruyne kaenda aniliu bwana Napoli? Nikamwambia yupo Napoli, ikabidi nimtumie hadi screenshot sasa.
Mapema kabisa, asubuhi tu.
Sasa bwana, baada ya miaka 25 Napoli wanairudisha namba 10 kwenye game uwanjani.
Ndio. Okay, all right.
Unajua katika hizi timu bwana kuna kuaga kuna ile legacy mtu anaiweka. Alafu timu kama timu inaona bwana Godwin Mawanja ameifanyia haki timu yetu.
Yeah.
Kama ulikuwa unavaa namba 7 inabidi wanaistaafisha kwanza kwa muda.
Okay.
Hii namba 10 Napoli alikuwa anaivaa gwiji la soka Diego Armando Maradona.
Tari kabisa.
Sasa Napoli walikuwa wameistaafisha hii jezi namba 10 tokea mwaka 2000.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo Kevin De Bruyne baada ya kutia wino akawa ameonekana kwenye viunga vya uwanja wa Estadio Diego Armando Maradona pale Napoli akiwa amevalia jezi namba 10.
Ndio. Eh bwana.
Huku anacheka sana, yani kwamba bwana sasa nimeichukua hii jezi, mjiandae, aliyeondoka aliifanyia vyema na mimi ni hatari.
Cheka sana.
Na ukizingatia Napoli pale katikati utamkuta Bill Gilmour, utamkuta Scott McTominay, alafu utamkuta na Kevin De Bruyne.
Ndio. Tari kabisa.
Huyo Kevin De Bruyne kule mbele kuna mtu anamlisha anaitwa Romelu Lukaku.
Miamba. Ndio baba Lukaku mwamba huyu.
Alafu kuna mtu anaitwa Victor Osimhen, huyo Mnigeria.
Ndio.
Barala Kevin De Bruyne tuliacha EPL tukaikute sasa pale Italia.
Ndio.
Kule AC Milan utamkuta Luka Modric, hapa Napoli utamkuta mtu anaitwa Kevin De Bruyne.
Ndio. Tari.
Tegemea vitu vingi sana, watu wa mikeka watacheka sana kupitia hizi timu mbili.
Tena cheko la Kiingereza litakuwa yeah.
Sasa bwana, kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha ya soka la watu wazima, Kevin De Bruyne anaenda kuvalia namba 10.
Ndio.
Tena si tu namba ya kawaida, namba ambayo alivaa Diego Armando Maradona. Je, ataifanyia haki kama gwiji mwenyewe aliacha ile legacy, ama ndio atapuyanga kama walivyokuwa wanafanya wakina Memphis Depay, Angel Di Maria, akafanya Antonio Valencia pale Manchester United baada ya Cristiano Ronaldo kuitoa ile jezi namba 7 mnamo mwaka 2008, 2009.
Ataitendea haki Maradona. Ndio. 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 Okay.
Manake 2009 Ronaldo alivyoiacha jezi ya Manchester namba 7, nikukumbushe bwana, hawa vigogo wote walipita pale, lakini namba 7 ilibakia kuwa pale pale, na mpaka sasa hivi namba 7 hiyo anaivaa Mason Mount, lakini hamna kitu alichokifanya toka Ronaldo alivyoondoka mwaka juzi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna namba zingine zinakuwa kama zina laana, yani nikiiacha hapa hata ufanyeje bwana Godwin Mawanja huwezi kuichezea hivyo ambavyo mimi niliiacha.
Huwezi kuichezea. Sahihi.
Kwa hiyo tumuombe mema Kevin De Bruyne kwenye namba 10 hiyo aliyoipewa, na tusubiri msimu mpya ambao unaanza Agosti hapo.
Let's wait and see, bro.
Na hiyo ilikuwa story ya mwisho kwangu. Unaweza ukaniita Kiko Viko Junior, na hii ilikuwa the News Trend.
Yeah. Yeah, inaitwa News Trend. Bana, katika upande wa kimichezo zaidi Vico, wanaita Kiko Vico Junior.
Yeah. Junior.
Bana kashafupaniza, kashatuchakazia hizo taarifa ambazo kama ulikuwa hujui basi ndio hizo ambazo zimeweza kutawala sana katika siku hizi hapa hizi, katika wakati huu Wa karibu karibu. Bana, mimi nikushukuru sana sana kutegea sikio na kuitazama pia. Nazungumzia BBL, of course, Bongo Brothers Limited. Mimi naitwa Kaka G kwa nguvu na muda. Godwin Faustin Mawanja ndio jina langu ambalo unaweza ukaniita hivyo, jina la wazazi, jina la serikali, whatever you can call me hivyo. Lakini wakati mwingine tena tukutane kupitia Bongo Brothers. Hii inaitwa News Trend. Thank you for watching.